Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi kwa mwaka wa 2025. Tumekuwa tukijifunza masomo haya kwa miaka mbalimbali iliyopita, na kwa mwaka wa 2024 tulikuwa na siku 10 za maombi. Tulijifunza kuhusu vipaumbele vya imani. Katika mwaka huu pia tutaenda kujifunza katika hizi siku 10 za maombi, siku ambazo zitatuleta karibu na Mungu. Mwaka huu wa 2025 tutajifunza bali wewe usalipo. Na leo tunaenda kuianza kwa namna ya pekee siku ya kwanza katika hizi siku 10. Hii ni Januari 8 ya mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tunalitukuza jina lako kwa nafasi ya pekee ambayo umetujalia. Umetupatia amani, umetupatia furaha, lakini zaidi sana umetupatia nafasi ya kuwa miongoni mwa watu wako ambao watakuwa pamoja katika siku hizi 10 za maombi. Leo tunapoenda kuianza siku ya kwanza katika siku hizi 10, enda nasi. Katufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo. Zaidi sana udumu kutuongoza katika jina la Yesu. Amina. Mada ya kwanza katika siku ya kwanza inasema, kaeni ndani yangu. Fungu elekezi ni Yohana sura ya 15 ile aya ya 5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kudumu kuunganishwa, hitaji kwa ajili ya kuzaa matunda. Baada ya kuhitimu niliitwa kutumika kwenye mtaa wenye makanisa madogo matatu. Ulikuwa ni wakati wa majira ya baridi. Moja ya makanisa lilikuwa ni washiriki wazee. Katika kila Sabato, hasa yenye tukio maalum, tulikuwa na watu takribani 40. Kwenye Sabato ya kawaida tulikuwa na watu takribani 10. Sabato moja kulikuwa na baridi sana. Ilikuwa takribani nyuzi joto 30 na watu 9 walihudhuria. Familia yangu ya watu 4 na wengine 5. Niliwaza, je, nihubiri? Mzee kiongozi wa kanisa, mwanamke ambaye alikuwa na umri wa takribani miaka 90, alisema, tunarudisha zaka, kwa hiyo inakulazimu kuhubiri. Kwa hiyo nilihubiri. Hubiri langu lilitoka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 aya 4 hadi ya 8. Katika aya 4 Yesu anarudia, kaeni ndani yangu mara tatu. Katika utamaduni wa Kiebrania, jambo linaporudiwa mara tatu ni muhimu sana, yaani muhimu mno. Nilisisitiza kwamba cha muhimu sana si kile tunachokifanya katika maisha ya Kikristo. Tunapoitwa kutumika, hatuwezi kuwa na matokeo kwa uwezo wetu wenyewe. Hata hivyo, Yesu alitoa neno lake kwamba ikiwa tutadumu kukaa ndani yake, chochote tunachoomba tutatendewa. Hakuna utata, ni uthibitisho wa mafanikio kwa 100%. Kwa hiyo, niliwaambia wasikilizaji, si kile tunachofanya kiletacho mabadiliko, bali kile ambacho Mungu anaweza kufanya. Mwandishi Ellen G. White anaeleza, si uwezo ulio nao sasa au utakaowahi kuwa nao utakaokupa mafanikio. Ni yale ambayo Bwana anaweza kufanya kwa ajili yako. Tunahitaji kuwa na imani kidogo mno katika kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya, bali kuwa na imani zaidi katika kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwa kila nafsi inayoamini. Christian Service ukurasa wa 262. Niliwaambia kusanyiko langu dogo kwamba maombi ni siri ya kuwa na nguvu za kiroho. Prayers ukurasa wa 12. Yatatuunganisha na chanzo cha nguvu. Steps to Christ ukurasa wa 95. Ni silaha yenye ufanisi zaidi dhidi ya mashambulizi ya shetani. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 295, 296, 345 na 346.
Niliwaambia juu ya ahadi ambayo Yesu aliitoa katika Mathayo 18 aya 19 na 20. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Haisemi ikiwa 200 au 300 wataomba, bali ikiwa wawili au watatu wataomba kwa ajili ya jambo fulani kwa mapatano katika umoja, na sio ninaweza nikalifanya, bali kwa uwazi kabisa nitalifanya. Niliwaambia wasikilizaji wangu wachache, hatuwezi kuchagua kutofanya kitu. Lazima tuombe na kufanya kazi, kisha Mungu ataleta matokeo kama alivyoahidi. Lilikuwa hubiri bora juu ya nguvu ya maombi. Tulipokuwa tukirudi nyumbani, nilimwambia mke wangu, tunahitaji kuhama. Hakuna tumaini la ukuaji au kwa kweli wa kitu chochote katika kanisa hili. Alinikumbusha hubiri langu kwa ahadi ya Yesu na kisha akaniuliza, kwa nini usiwaite katika maombi? Nilisita kufanya hivyo. Wale wanawake wachache walikuja kila asubuhi saa 12:30 asubuhi ili kuomba pamoja kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ukuaji wa kanisa, familia, jiji, mpango wa Mungu kwa kanisa letu na uwazi kwa kile tunachotaka kukifanya. Miezi mitatu baadaye kanisa lilikuwa na watu waliohudhuria takribani 120. Mungu anakuita ili udumu ndani yake. Omba bila kukoma. Baki ukiwa umeunganishwa na kutembea naye. Anakualika ukae ndani yake, na lazima kila siku umkaribie akae ndani yako. Hicho ndicho chanzo chako pekee cha nguvu ya kweli. Huo ndio usalama wako, maadamu umeunganishwa na Mungu. Shetani hana nguvu juu yako. Kristo ndani yako na wewe ndani yake ni njia moja ya kukua na kufanikiwa. Tuombe pamoja. Muda wa maombi dakika 30 hadi 45. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia aya zingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu. Yohana sura ya 15 aya 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu, tunaomba utufundishe namna ya kukaa ndani yako kila siku. Pasipo wewe sisi ni kama matawi yaliyokufa kwa kutenganishwa kutoka kwenye mzabibu utoao uzima. Tembea pamoja nasi, fanya kazi ndani yetu, zungumza kupitia sisi. Tunaomba uishi ndani ya mioyo yetu na uupende ulimwengu kupitia kwetu. Mtazaa matunda mengi. Bwana, tunajua kwamba haki yote yatoka kwako. Otesha tunda la Roho katika maisha yetu. Tujaze na upendo wako, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Ruhusu maisha yetu yaakisi tabia yako isiyo na waa kwa kila mtu tunayekutana naye. Pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana, tunajua kwamba matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Tunavunja ahadi zetu, tunawaudhi adui zetu na kuwasaliti wale tunaowapenda.
Pasipo wewe sisi tu wanyonge na waliopotea. Tunahitaji upendo wako, uvumilivu wako na neema yako mioyoni mwetu kila siku. Tutunze karibu katika upande wako. Mapendekezo ya maombi zaidi. Shukrani na sifa. Shukrani kwa baraka mahususi na msifuni Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Muombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Tazama karatasi nyingine zenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Mapendekezo ya nyimbo. Nyimbo za Kristo. Kaa nami. Ni wako Bwana moyoni. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi, ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami tangu tumeanza mwanzo wa somo hili hadi tunafikia tamati ya somo hili. Hili ni somo la siku ya kwanza linalosema Kaeni ndani yangu. Mungu atubariki sote na nikualike uendelee kufuatilia masomo haya kila siku katika jina la Yesu. Amina.